The energy we produce Arsenal from corner inaendelea kuwatesa watu. Is choking, bro. Mikel Obi, mchezaji wa zamani wa Chelsea, amesema kwamba Arsenal wamespend a lot of money kusajili mastriker wengi pale mbele, lakini cha kushangaza wanashinda magoli ya kona, wanategemea kona. Mwisho wa siku uwezo wao hauonekani kama Saka, Gyökeres, Martinelli. Kwani jamani, kuna tatizo Arsenal akishinda magoli ya kona?
Nope.
Kwani magoli ya kona haruhusiwi?
Yanaruhusiwa.
Sio sehemu ya mpira?
Ni sehemu ya mpira.
Shida ni nini? So the problem is not magoli ya kona. The problem is energy we produce. Energy ya ubingwa. Yaani msimu hapa imeonekana kabisa Arsenal anachukua ubingwa. So watu wanatafuta njia yoyote ya kuiponda Arsenal ili mradi tu wajisikie faraja. Bro. Na wala hata siwashangai kwa sababu capacity storage ya mioyo yao ni ndogo. So they have to release kwa sababu inawakera. Na kama ingekuwa ni rahisi magoli ya kona kupatikana, mbona timu zingine hazifanyi? Mbona ni Arsenal wanafanya peke yao? Bro, it's not simple. Ni mkakati, ni system, imefanyia mixing and mastering. You need to understand that. So okay.
Too many lies.
Kwa wale bado hamjasema, haina haja ya kudanganya wala kufanya unafiki. This is your time, your chance. Tumia hii nafasi, opportunity. Shauri yako. Sisi kwetu Arsenal ni compliment. Tunajisikia faraja tukisikia maneno kama hayo, kwamba watu wanateseka, watu wanahangaika, wanafurukuta kwamba msimu huu we are not Netflix. Hakuna cha kusubiri next season hapa. Ni mwendo wa kushinda kombe. We don't care about your feelings, bro. We sema chochote. Alianza Paul Scholes, akaja Yaya Toure, sasa hivi Mikel Obi naye pia anafanya vitu kama hivi. So kama kuna wengine, please jitokezeni. This is your chance. So do this. Arsenal! Arsenal!